Na mtu yoyote anayekusengenya, mimi ningekuwa namjua anayenisengenya ningempelekea zawadi, kwa sababu ananipa mambo mazuri siku ya Kiyama. Zawadi ambayo atakunywa au atakula au atavaa, mwisho wake itakuwa ni kwenda chooni, ima haja ndogo au haja kubwa. Lakini zawadi alonipa yeye kwa kunisengenya kwake siku ya Kiyama, Bwana Mtume anasema atadruna mal muflis, munamjua ni nani mwenye kufilisika? Qalu al muflisu fina man la dirhama lahu wala mataa, muflis ni ambaye hana shilingi wala noti. Sayyidina Rasul akasema al muflis huwa man yati yawm al qiyama bi salatin wa zakatin wa siyamin wa hajj. Muslim atakuja muflis ana kila amali katika amali ambazo Mwenyezi Mungu alimwamrisha. Wa yati wa qad zalama hadha wa daraba hadha wa shatama hadha wa akhadha mala hadha wa mtu huyu atakuja ana mali, ana amali zote, lakini amemnyang'anya huyu, akamdhulumu huyu, akamtukana huyu, akamsengenya huyu. Inachukuliwa zile amali zake nzuri, anapewa yule alomsengenya kwa sababu hana cha kumlipa. Mwisho akionekana amali zake nzuri zimekwisha, yanachukuliwa madhambi ya alomsengenya, anapewa yeye, kisha anatupwa katika moto wa Jahannam. Hadithi ni Mtume inamaliza hivyo. Hongera mwenye kusengenya, congratulations, kwa sababu unampa mtu mambo makubwa siku ya Kiyama ambayo atajivunia mbele ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Allah anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu la yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khayran minhum wala nisaa'un min nisaa'in asa an yakunna khayran minhun wala talmizu anfusakum wala tanabazu bil alqab bi'sa lismu lfusuqu ba'da al-iman wa man lam yatub fa ulaika humu dhalimun. Ya ayyuhalladhina amanu jtanibu kathiran min adh-dhann inna ba'da adh-dhanni ithmun wala tajassasu wala yaghtab ba'dukum ba'dan ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fakarihtumuh wattaqullaha inna Allaha tawwabur rahim. Aya hizi za kukemea wasengenyaji kwamba enyi mnaosengenya mnapenda kula nyama ya ndugu yenu maiti. Ameletwa mwili wa fulani ameshafariki, unaambiwa chukua kisu na umma kata kula, unapenda utakula? Huwezi kula. Sasa nini Mwenyezi Mungu unatupigia mfano wa maiti na kusengenya? Je, kuna relationship gani kati ya maiti na kusengenya? Kwa maana kwamba yeyote mwenye kusengenya huwa anasengenya huko kichochoroni, kapita fulani anamsengenya, unamwona ndo fulani ibni fulani kadha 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 kadha. Yule hayupo, hawezi kujizungumza kwamba anavyosema sivyo au ndivyo, kwa sababu yule anazungumza peke yake. Ni sawa sawa na maiti. Unapokaa mbele ya maiti ukaanza kumsema, je, maiti atakwambia unasema uongo, unanizulia? Maiti hasemi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema mwenye kusengenya ni sawa sawa na mwenye kula maiti, kwa sababu unasengenya, unazungumza vitu ambavyo mwenyewe hasikii, hawana uwezo wa kujieleza na kuzungumza kwamba ndivyo au sivyo. Kama vile maiti ambavyo hana uwezo wa kumwambia hapo naniumiza au nishike upande huu, huko nilianguka na baskeli nikaumia. Na hapo ndo Mungu akapiga mfano wa kula nyama ya maiti. Tuache kusengenya, tuache majungu, tuache annamima, alkhaslatan, annamima walghiba, kusengenya na kupeleka habari za kufitinisha. Unachukua ya huyu unampelekea yule, na ya yule unampelekea yule. Habari hizi Imam Ahmad ibn Hanbal anasema alghibatu wannamima sughra wa huma kubra kama jaa fi nasi Ahmad. Watu wanasema ni madhambi madogo, lakini Imam Ahmad anasema ni madhambi makubwa, kwa sababu kusengenya hakufutwi na swala, kusengenya hakufutwi na zaka, kusengenya hakufutwi na hija, kusengenya hakufutwi na saumu. Ukifunga usema maadamu nimefunga kusengenya itakuwa hamna. Ukisengenya, kufuta kusengenya kwako, umwambie ulomsengenya nisamehe. Kama hutosamehewa siku ya Kiyama, mema yako atapewa yeye, wewe uchukue maovu yake ulomsengenya, na hayo ndo malipo yako. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.